Bro, Kiswahili ni kimombo. What's wrong with you? What's wrong with this guy?
Kiswahili ni Kisungu, Kiswahili ni English.
Kimombo ni nini? Hapana, kimombo hujui.
Sasa kimombo ni Kisungu. Sasa si,
Kimombo is an object. Ndio bosi.
Kimombo.
I will hit you with that object if you keep coming to work na unaacha akili home ikilala.
Utanipiga na kimombo.
Ati aligongwa na nini?
Kimombo.
Kimombo.
Pigwa na Kisungu. Kimombo ni Kisungu, Pamela.
Eh. Sasa ameharibu hata story yangu.
Ah,
Tasema tu.
Ah, ishapita.
ulikuwa unapenda Kiswahili.
Lakini wewe acha nikwambie, usimalize hiyo story kwanza.
Ishapita. Ishapita.
Uzuri yako wewe ulikuwa unapita nini? Kiswahili.
No, mimi nilikuwa na perform because huyu mwalimu alikuwa anaongea Kiswahili hivi anasema, leo tunaongea kuhusu lafudhi. Niko zile
Lafudhi.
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 Unajua lafudhi, si ndio?
guys, guys.
Lafudhi si ni bosi niseme.
Wow. Wow, Daba man. Wow, eh?
Lafudhi si ni imefunzwa kwa biology.
Fudhi.
It's part of an organ. Fudhi si ni hizi.
Fudhi. Eh. Lakini wajasema fudhi, lafudhi.
Hiyo ndio gani? Mimi sikusomea. Iko kitabu gani?
Sasa lafudhi ndio hii nyuma.
Dapa. Dapa. No.
Si ndio kumwona.
Lafudhi ni nini? Ah, nani?
Dapa, no. No.
Ni mfupa hii.
Dapa. Kuna kitu wanasemanga, when an idiot keeps quiet,
Si ananifunza tu bosi.
you might think they are smart. But when